Hapa sikuja kusali kanisa ambalo ni la watu wanaoenda kuokoa watu, kukomboa watu huko nje, kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Nilikuja kusali kanisa ambalo ni la watu wanaotafuta utakatifu wa kweli. Na utakatifu ambao nilikuwa nautafuta ni ule wa kutokushuhudiwa dhambi na watu. Na dhambi zenyewe ambazo ni za watu kutokushuhudiwa ni za kwamba hazini, halewi, haongei uongo, hasingizii. Ndizo dhambi ambazo nilikuwa naziona na kuona kwamba nahitaji kusali kanisa lenye watu wasio na shuhuda chafu za aina hiyo. Na nilipofika hapa na akili yangu ilikubali kwamba hili ndio kanisa linaloweza kuzuia ama kumfanya mtu asiishi maisha ya aina hiyo, na ushuhuda wao ni safi. Lakini sio kwamba ni kanisa ambalo litakuhubiria na injili ambayo itakutaka uende ukakomboe watu, ukawasaidie watu. Kwa nilikuja kusali kwa picha kama hiyo, ambayo naamini sio mimi peke yangu, huenda na wewe ulikuja kwa picha kama hiyo hiyo. Haukutegemea wala hukuwa na wazo la kwamba kuna siku moja utatakiwa ukamsaidie jirani yako ambaye ananyang'anywa ardhi yake kwa hila ya watu fulani. Hilo hukuambiwa ama hukujua. Lakini kumbe katika imani, kukua katika imani sio tu miaka tutakayokuwa tumekaa kanisani, sio uwezo wa kuhubiri tutakaokuwa nao, sio labda nafasi yoyote mtu ambayo anaweza akawa nayo kanisani, lakini kumbe ni nini atakuwa anakifanya kwenye imani. Na kwa kuwa Mungu mwenyewe hamtwishi mtu imani yote siku moja, ni taratibu. Kuna hatua baada ya hatua nyingine, kuna vitu anakuwa anaongezewa. Sasa kwa sehemu kubwa huenda mazingira kama haya tumefika ni mahali ambapo sasa Mungu amejua kwamba lile swala la kuwaza kuzini, lile swala la kuwaza kuiba, sijui hilo ni kama mnaliweza, hilo mnaliweza, lakini iko shughuli ambayo mmepaswa kuifanya ambayo wengi hawaifanyi. Na kuna wakati mwingine huwa anasema hata mzee huenda anaweza akawa anasema kwamba angekuwa na uelewa huu toka mwanzo kule asingekuwa hapa alipo. Mimi wanasema huenda hata Mungu alimsubirisha ili tuje tufike hatua hii ndipo atuambie. Kwa sababu huenda wakati ule ule isingeeleweka kabisa. Lakini walau hatua hii ni kama kuna baadhi ya mambo ambayo tulifundishwa tukayaelewa, tukayafanyia kazi, yakaonekana yanawezekana, ndipo Mungu akaona sasa kuna hatua nyingine ambayo mnatakiwa kuiendea imani. Katika kuabudu kwangu, mazingira yote ambayo niliwahi kuabudu, sikuwahi kuwa na kutana na injili zinazoonyesha kuna kufa kwa ajili ya injili. Yaani kwamba kuna injili niliwahi kuhubiriwa iliyokuwa inaonyesha kwamba kuna watu watauawa kwa ajili ya injili. Sikuwahi kukutana nayo mimi. Na hata maandiko kusoma yalikuwa hayasomwi. Sasa watafundishia nini? Watamfundisha nani aliye tayari kufa? Hakuwekwa kumfundisha kwa maandiko hayo. Lakini tumefika mahali ambapo Mungu huenda kafika hatua ambayo kuna kipande katuamini na kuamini kwamba hapa inawezekana kufika hatua hiyo. Nimesema mwanzo kwamba mimi kuendelea na imani hivi ninavyoendelea, kwamba kuna nguvu yangu, kuna akili yangu inayonisukuma kuendelea, haipo. Haipo, yani ile akili yangu moja kwa moja inayoniambia kwamba endelea kwa sababu labda 1 2 3, amna. Lakini huwa naiona ni kwamba nitatakiwa kuendelea, na kwa sababu nikiacha kwa kwenda sina, naenda wapi? Kuacha kwangu ni kuacha uhusiano wangu na Mungu. Sasa kama kwa mahesabu tu ya kawaida kwamba uhusiano wangu na Mungu ni bora kuliko kingine chochote, basi ni lazima natakiwa kubaki hapa. Kuna wakati nimekuwa najaribu kufikiri kwamba huenda kweli kuna lugha ya watumishi hapa ya kwamba labda Aliongea na mtumishi Mary juzi kwamba mama, niliomba gauni lake au nilichukua gauni lake, ila nikasema yani nataka kuwa kama yeye alivyo, ila vifungo vyake hapana. Yaani hakuna mtu utakayetaka kuwa kama yeye, utakwepa alimopita. Ya, tusije tukajidanganya kwamba tunaweza kutaka kuwa kama Mbarikiwa, kuwa kama mama, alafu tukakwepa alimopita. Haiwezekani. Yaani hilo haiwezekani. Yaani ni afadhali kuandaa moyo, kuwa na uelewa tu wa kwamba nitapita mle alimopita. Kama sitapita ashukuriwe Mungu, lakini nitapita mle mle alimopita. Yesu kuna wakati aliwaambia wanafunzi wake kwamba alikuwa anafundisha akasema, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, yatosha kuwa kama mwalimu wake. Ikiwa mwenye nyumba wamemuita Beelzebuli, sembuse watu wa nyumbani mwake. Ni zaidi sana watu wa nyumbani mwake lazima wataitwa Beelzebuli. Ikiwa kama ibada hizi zinaweza kuwa zinapeleka mashtaka ya kumshtaki Mbarikiwa anashindana na serikali, ikiwa yeye atafungwa, wewe utafanya alichokuwa anafanya, utashtakiwa kushindana na serikali. Kuvikwepa vifungo sio jambo rahisi, kwa sababu lazima utafute kupita njia tofauti na aliyopita. Ila kama ni kupita njia aliyopita, lazima tukubali tutapita humo. Na ni kweli katika vitu vinavyotisha, mimi nimesema mimi sio muoga ila na hofu. Katika vitu ambavyo mimi binafsi kuogopa siogopi, kimojawapo ni kufa. Ila maumivu naogopa. Yaani maumivu nayaogopa, ila kufa kwenyewe sio moja ya kitu naogopa. Nimesema kwamba kwa sehemu kubwa mimi ufahamu wangu ulikubali kupoteza kila kitu, kufuta kila kitu. Lakini kuna aina ya maisha niliwahi kuyaishi ambayo kwa sehemu yalikuwa sio maisha yanayoogopa kufa. Ila kufa kumekuja kuwa ni kitu ambacho kidogo unakuwa na hofu hofu kidogo baada ya kuja hapa. Kuna watu wengi hapa mmeshawahi kuishi maisha ambayo mlikuwa muogopi kufa. Uwe ulikuwa ni malaya, unalala na waume za watu, wake za watu, huku unaogopa kufa. Ulikuwa unajua ukifumaniwa nini kinaweza kutokea, lakini ulifanya ukiwa uogopi kufa. Iwe ni mtu alikuwa mwizi, jambazi kwa namna yoyote, ikiwa tu ulikuwa unajua kwamba kuna kuuawa, uliendelea kufanya kwa sababu hukuogopa kufa. Sasa kuna kipande ambacho huenda tumewahi kuishi maisha ya aina hiyo, isipokuwa huku kwa Mungu ni kama kuonekana wenyewe ni kama utakuwa hujaenda kwa Mungu moja kwa moja. Nilikuwa namuonyesha mtumishi Yakobo siku moja tumeenda nyumbani pale, nikawa namuonyesha baadhi ya picha ambazo mimi watu ambao kwenye maisha yangu nilikuwa nimechagua kwamba watakuwa ni kama role model wa maisha yangu. Alafu hizo picha zilikuwa kila mahali nitakapoishi lazima nizibandike ukutani. Na bahati nzuri zenyewe alizikuta nazo zina gundi gundi nilizokuwa nimezibandua kwa mara ya mwisho. Kulikuwa kuna picha ya Che Guevara ambaye hata ambao wanaweza kuziona picha zangu za zamani, palikuwa na kidani chake nilikuwa nakivaa muda wote. Na hata siku ninayokuja hapa nilikuwa nacho pamoja na rozari nilikuwa nimevaa. Nafikiri mtumishi Eze ndo aliniona hapa akaniuliza, wewe ni Mroma? Kwa sababu nilikuwa nimevaa ile rozari. Mtu wa pili alikuwa ni Thomas Sankara. Mtu wa tatu alikuwa ni Fidel Castro. Mtu wa nne alikuwa ni Nyerere. Katika hao watu wanne, ambaye alikufa kwa ugonjwa ni Nyerere, lakini wengine wote waliuawa. Ila kwa sababu matamanio yangu yalikuwa ni kuwa kama mmojawapo wa wale watu, ilikuwa kwamba hata kama Itakuwa ni kwa kufa, sawa tu, ni sawa tu. Lakini na kwa sababu wale watu ilikuwa inaonekana ni kama walikufa kwa ajili ya walitoa uhai wao kwa ajili ya watu wengine. Kwa ilikuwa naona kama ni wamefanya kitu fulani chema sana. Lakini unapokuja huku kwenye imani, ufahamu mwingine ulikuwa unaanza kuingia kupandwa, na unaanza kuona udhaifu wa Fidel Castro, unaanza kuona udhaifu wa Thomas Sankara, unaanza kuona udhaifu wa Nyerere, na unapoona udhaifu wao wote, mwisho unasema sitaki kuwa kama hawa. Na baada ya kusema sitaki kuwa kama hawa, unaishi maisha ambayo sasa ni ya utakatifu, ila ni utakatifu ule wa kwamba sitaki kutenda dhambi, ila sio kwamba sasa naishi maisha mengine haya nikiwa natafuta kwamba lazima niwe sababu ya wokovu wa watu wengine. Unachojua tu ni kwamba nitatakiwa kwenda kumhubiria, kumshuhudia basi. Na ikionekana umemshuhudia mtu, yani kwa mfano mtu umemkuta anaumwa, umemwombea, hata kama hajapona umeondoka, unaona ulichofanya kumwombea ni jambo jema sana, lakini kumbe yule mtu alikuwa anahitaji wakati mwingine na angeenda hospitali, ila swala kwenda hospitali unasema wataangaliaga wengine. Lakini kumbe utakatifu wenyewe umepita kwenye yale maombi tuliyokuwa tunaombea na kuwashuhudia watu. Kusoma maandiko binafsi ni kitu ambacho nilikuwa nasoma sana. Yaani ninaposema nilikuwa nasoma vitabu, Biblia ni moja ya kitu ambacho pia nilikuwa nasoma kabla sijaja hapa. Sasa hivi Biblia sisomi. Na hata baadhi ya vitu vingi vimetoka toka kichwani nimesahau. Nilimwonyesha mtumishi Yakobo alipokuja. Biblia ninazo nyingi. Iwe ya Waroma sio moja. Nalo likubwa lenye peke yake lina Agano la Kale tu na fafanuzi nyingi, nayo nyingine na Agano Jipya na Agano la Kale na fafanuzi mle ndani. Biblia za mashahidi sijui Biblia ninavyo. Lakini hivyo vitu vyote kuvisoma havikuwahi kuleta maana kamili ya wokovu na uchaji kwa Mungu, havikuwahi. Lakini kufanya hizi ibada kimekuwa ni kitu sasa ambacho kimekuwa kinafafanua kwa wepesi sana yale maandiko ambayo nimekuwa nikiyasoma. Kuna mahali niliwahi kusoma, lakini katika kusoma kilikuwa ni kama hadithi unakuwa umesoma. Na ndivyo ambavyo wakati mwingine hata kwenye makanisa tuliyowahi kuwa tumeenda, vilikuwa vikisomwa vinaonekana ni hadithi ya watu fulani wa zamani, sio vitu ambavyo vinasimuliwa ili wewe uviishi au wewe utakutana navyo. Kwa tulikuwa tunasoma, na kuna wakati fulani nilikutana na mhubiri mmoja msibani. Kuna jirani yetu alikuwa amekufa, nikaenda msibani. Yule mhubiri alisoma andiko fulani akiwa anahubiri tukiwa kanisani mle, na maiti iko mbele pale. Akawa amechemka kweli, alisoma ile Yesu alivyofufua yule mtoto kwenye lile lango la Naini. Akasema, oh, Yesu angekuwepo, right, Yesu angekuwepo leo angeweza kumwamsha huyu mtu kwamba amka leo, akaweza kuishi tena. Kwa lugha ile mimi nikawa namsikiliza, anamaanisha leo Yesu hayupo na huyu mtu hawezi kuamka. Kwa nini? Kwa sababu kinaonekana maandiko yale ni hadithi za zamani za watu waliowahi kuishi, za mambo ambayo hayawezi kuwa leo. Na hivyo hata tukisoma maandiko ya kwamba kuna watu watateswa kwa sababu ya neno la Mungu, sio sasa. Ni watu wa zamani waliteswa kwa ajili ya neno la Mungu, lakini sio sasa watu watateswa kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata tulipoingia katika imani hii, pia tuliingia kwa picha ya kwamba waliteswa watu wa zamani, sio sasa. Sisi kazi yetu ni kutafuta kuwa watakatifu na kwenda kuwahubiria watu wengine. Wasipokubali kuokoka basi. Lakini kwamba kuna watu tutahitaji kwenda kuwasaidia na kuwatetea, hilo sio moja ya jambo lililokuwemo kwenye wazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kimsingi mimi namuomba Mungu tu anisaidie. Kuna siku moja mzee alihubiri hapa kabla hajaenda jela. Katika sehemu ya maelezo yake alinifanya siku ile nilie sana sana. Nakumbuka kati ya vitu ambavyo mimi binafsi sasa nikawa nikawa na namna kama ya kulaumu, kwamba Mungu sasa kama vitu anavyofundisha mimi yalikuwa ni mawazo yangu kabla, kwa nini nilivyokuja vilikuja vikafutika vyote? Mpaka leo nianze kufundishwa viwe ni vitu vipya vinavyoingia kichwani? Kwa nini? Lakini bado nilikuja kuelewa kwamba wakati huo huo zilikuweko elimu zilizokuwa zinasema Mungu hajengi juu ya msingi uliojengwa na mtu mwingine. Mungu akitaka kujenga anajenga msingi mpya. Nikuhakikishie kwamba huenda kama vitu hivyo visingeondoka kichwani, mimi mpaka leo ningekuwa na staili zile zile za ulasi mpaka leo. Kwa sababu hata siku niliyoingia humu kanisani jana yake nilikuwa na wazo, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimetoka kukata dreads, nilikuwa na wazo la kuanza kuzisokota. Sasa kama huenda Mungu asingejaribu kufuta vyote, yani ningebaki ni yule yule. Na ndio maana huenda mpaka leo katika eneo ambalo unaweza kuona tu kwamba ni kweli ni kama havijaisha, hata kuimba staili ninayoweza kuimba naonaga ni tofauti tu na wengine kabisa. Ndio maana hata ningeimba kuja kuimba hapa naonaga mimi nitakuwa ni muongo. Ni kama kwa sababu hakuna hata mziki mwingine ninaojua. Yaani hamna. Kwa sababu wako watu huenda walikuwa wanasikiliza mziki wa Bongo Flava au mwingine wowote. Mimi Bongo Flava siujui kabisa. Sijawahi kuwa nasikiliza. Hata ziwe ni nyimbo labda za dini, mimi sikuwahi kuwa nasikiliza. Uniambie sijui Rose Muhando sijui nani. Mimi mzee nimekuja kumjua hapa siku ya kwanza niliyokuja. Ndio nimekuja kumfahamu. Alafu ajabu kwenye ile Amen Collection mimi nilikuwa ninayo nyumbani na ninayo mpaka leo. Ila sikuwahi kumjua wala kujua jina lake. Nilikuwa najua tu ni nyimbo tu zimo mle, kwa sababu nilinunua kwa sababu ya wimbo wa Bahati Bukuku uliokuwa mle. Lakini mzee sikuwahi kuwa namjua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huenda kama Mungu asingevifuta ningebaki ni yule yule. Lakini ilikuwa ni njia ya kuandaa msingi mwingine ili tuje tuende huko ambako yeye ametaka tuende. Mungu mwenye pendo kubwa sana, anayetupenda sana, naamini kipimo anachonipenda mimi sio sawa na kipimo alichokuwa anampenda Yesu. Yaani Yesu mwanawe mpendwa, kipimo alichokuwa anampenda sio sawa na anavyonipenda mimi. Na huenda ni sawa, lakini sio sawa kwa sababu ya ninafanya nini, Yesu alikuwa anafanya nini, na au hatua nilionayo na yeye alionayo ambayo alikuwa nayo. Kama Mungu mwenye hilo pendo kuu alimtoa Yesu mwanawe mpendwa afe kwa ajili ya watu wengine, naamini sio jambo la ajabu huyo Mungu kunitoa mimi nife kwa ajili ya watu wengine. Yaani haliwezi kuwa jambo, yaani kama yeye anampenda mtoto wake huyo, yaani mimi naamini wewe sio rahisi kukitoa kitu unachopenda, unaweza kuangalia kingine ukitoe. Kama umeweza kutoa unachokipenda, basi hiki kingine haitakuwa ajabu, utakitoa tu kwa ajili ya jambo fulani. Tunaweza tukawa na namna nyingi za kufikiri kwamba hatutahitaji kupita hapo, lakini kama tutaendelea kumpenda huyu Mungu, tujue tu na sisi atatutoa. Yaani hata kama sio leo, tujue tu kuna siku atatutoa. Hata kama tutakimbia sasa, ila kama tutaendelea kumpenda, tujue na sisi atatutoa. Yaani kikubwa utakuwa umetaka kuwa sehemu ya wanaopendwa na Mungu, ujue Mungu anawatoa anaowapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 16 anasema, Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni. Ndio.
Basi kuweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Ndio. Ndio.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayoyasema.
Ndio.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ndio. Ndio.
Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha.
Naam. Ndio.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Ndio. Naam.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye anatupenda, ilikuwa atafute kila namna ya kutulinda tusiingie kwenye mikono ya watu wabaya. Lakini Yesu mwenyewe ambaye anatupenda, amekufa kwa ajili yetu, yeye ndo anayetutuma katikati ya mbwa mwitu. Yeye ndiye anayetutuma katikati ya wanadamu wabaya. Sasa kama huyu tunayemfuata, tunayempenda, yeye mwenyewe ametutuma huko, tutakwepaje? Kwa maana ya kwamba kama tutataka kutokwenda ni tumemkataa yeye, ila ndo ameshatutuma katikati ya mbwa mwitu na katikati ya wanadamu ambao ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa lugha ya kuvumilia hata mwisho haijasema kwamba katika hao watakaookoka sio kwamba hawatauawa. Yaani unaweza ukawa umeuawa ila umeokoka. Swala ni kwamba umemalizaje. Ila sio kwamba kuvumilia mpaka mwisho ndio kitakufanya upone. Ameshatangulia kusema juu wengine watauawa magerezani. Lakini kikubwa mpaka mwisho walivumilia, wameokoka. Sisi hatuwezi kukwepa. Kama maandiko haya haya yalikuweko na kule kwenye makanisa tuliyosali hayakuwahi kusomwa, ni kwa sababu wao walikuwa wameona ni ya wakati uliopita, sio wa sasa. Lakini hapa ni Yesu. Sasa tuchukulie alikuwa anamwambia nani hapa? Kwamba alikuwa anawaambia ni wanafunzi tu wale, sisi alikuwa yatuhusu sisi, tuchague mengine au tufanyeje? Lakini kama ndo maandiko haya haya, basi tunao ulazima wa kukubali kwamba Mungu, hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kukimbilia, tutabaki kwako na tutaenda utakakotaka tuende. Hata kama hofu ya kufa, hofu ya maumivu inaweza kuwa kubwa, bado tunayo sababu ya kubaki kwako. Nimesema kuna wakati mimi swala la ili la kufa lenyewe lilikuwa sio kitu ambacho kinakuwa kinatisha sana. Kwenye yale maisha na vielimu elimu ambavyo tulikuwa navyo vya maisha tu yale mengine ya nje, kuna ufahamu fulani ambao ulikuwemo, ambao mzee sasa hivi hata anapokuwa anaongea unasema ni kweli. Ila sasa ni kweli ambayo hata nguvu za kuinuka kwenda kufanya uzioni, kwa sababu unajiuliza naanzia wapi, nafanya nini, lakini inakubali kwamba ni ukweli. Kuna imani fulani ambayo walikuwa nayo Marastafari, wana lugha moja ambayo huenda umewahi kuona mahali wanasema Rastas never die. Umewahi kuiona? Inaandikwa Rastas never die. Sio kwamba hutakufa wewe, wewe utakufa, isipokuwa wanachomaanisha ni kwamba yale maisha ukiyaishi ya kuwa mwema na kutetea watu wengine ni maisha ambayo hata ukifa utaishi.
Ndicho ambacho wao wamekuwa wakiamini. Na mimi nilikuwa naamini hivyo, na wakati mwingi ufahamu ulikuwa unaamini kwamba hata kama utakufa wewe sio tatizo. Na kwa sababu hiyo ilikuwa tu akili fulani ambayo hata ukiomba, pamoja na upagani, kuna uaminifu fulani nilikuwa nao wa kuomba kabla sijalala na kila ninapoamka asubuhi. Yaani lazima. Hiyo hata mtu angenikurupusha niamke nikaondoka kwenda mahali sikuomba, nikipata nafasi yoyote lazima nitaomba asubuhi. Yaani hiyo ulikuwa ni utaratibu wa kawaida kwenye maisha yangu. Sasa katika sehemu ya maombi ambayo nilikuwa naomba, yalikuwa ni kwamba Mungu, ninapolala, ninapopumzika, kama nikifa, naomba uitunze roho yangu. Lakini asubuhi unapoondoka, kwamba Mungu, katika chochote nitakachoenda kufanya, kama nikifa, naomba uitunze roho yangu. Sasa aina ile ya maombi na maisha yalikuwa yanafanya kifo kisionekane ni kitu kinachotisha. Lakini kuna mahali unaenda kwenye utakatifu ambao sasa tulikuwa tumeelewa mwanzoni, ni ule ulikuwa unaonyesha kwamba hapana, yaani unatakiwa ulinde sana maisha yako, unatakiwa umalize ukiwa mtakatifu, ukiwa safi kila mahali. Lakini kumbe ndio maisha ambayo sasa ilikuwa ndo niwe nasema Mungu, katika jema ninalotakiwa kufanya kama nikifa, naomba utunze roho yangu. Na sio tu kwamba nichukulie kwamba mimi nimekuja tu kusali ili niwe mtakatifu, ili niache dhambi, lakini kumbe na ninapomuona mtu mwingine anapoumia akaumia ni dhambi. Waislamu, sitakumbuka, lakini kuna aya moja wameandika Qur'an. Wenyewe anasema ukimuona mtu anadhulumiwa au anaumizwa alafu usipomsaidia, wanakuambia wewe umetenda dhambi. Wenyewe ndo wanavyoamini. Ila sisi ukimuona mtu anaumia, anaumizwa, nenda kamuombee. Muombee tu kwa Mungu. Basi hiyo inatosha. Mtu anaumia, anamwambia tunakuombea, tunakuombea. Lakini kumbe mimi ndo nilikuwa nina wajibu wa kwenda kumsaidia huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kusaidia sio kwamba unaenda kumwambia mtu ampe mwingine haki yake, sio kwamba atafurahia. Kwa sababu pale yeye kile kuonea mtu ndicho kinachomfurahisha. Kwa lazima pia niwe na utayari wa kwamba kuna madhara nitakutana nayo. Imani ambayo tulichukulia kwamba ni imani itakayotusaidia tu kutokuwa waovu. Hapana, nadhani ilikuwa ni hatua ya mwanzo ya Mungu alikuwa anatuchukulia kwenye utoto. Ila imani yenyewe ni hiyo. Kwa sababu sasa mimi huwa nashangaa nikisoma maandiko, mahali pengi ndio huwa naelewa kwamba mbona inaonekana karibu, yani sehemu ya kurasa nyingi utakazosoma kwa sehemu kubwa zinaonyesha watu waliomcha Mungu ni watu ambao walikuwa wanakutana pia na vikwazo na maumivu ya aina nyingi, ambavyo sisi leo tunakuwa tunatafuta kila njia visitukute. Yaani ubaya wa aina yoyote usitupate, na kuamini kwamba atakayekutwa na ubaya huenda ni mtu ambaye anaadhibiwa na Mungu au anajaribiwa. Lakini kumbe mabaya mcha Mungu hayamkuti tu kwa sababu yatakuwa ni majaribu. Kumbe mengine yanamkuta kwa sababu yeye ndo atakuwa amejiingiza kwa sababu ya kutafuta jambo jema. Wapendwa, ni mambo rahisi kuzungumza tunapokuwa kwenye wakati mzuri, lakini sio mambo rahisi wakati wenyewe unapofika. Ingawa pia jambo moja ninaloamini ni kwamba Mungu ambaye anakuwa ameruhusu lazima ataweka na nguvu ya kukuvusha eneo kama hilo. Kuna vitu tulikuwa tunaviona ni vibaya sana. Vibaya sana, yani hakitakiwi kitokee hata kidogo kwa namna kinavyoelezewa. Lakini kuna wakati vilipokutokea ukaja kuona kumbe ni kama wanadamu wengine vinavyowakuta. Natoa mfano mdogo kwamba katika maisha yangu mimi sikuwahi kufikiri kirahisi naweza kuingia kituo cha polisi na kulala.
kwa makosa tu ya kawaida. Yaani hilo sikuwahi kuwaza. Na wakati mwingi nilikuwa natafuta mtu yeyote, hata kama hatujaelewana, tutafute kumaliza vizuri, lakini sio tuende kule. Kwa sababu ya taarifa unazokuwa unaambiwa kukoje. Na kwa sababu maandiko yametuambia patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka kwa kadhi, kwa sababu kule utatoa mpaka senti ya mwisho. Kwa hiyo unakuwa unatafuta kuyamaliza mapema, tumalize. Lakini siku ile ilipotokea tumeenda kule, amini lala sana usingizi kule, sikuona shida yoyote. Yaani hata yale mazingira ya kwamba mna baridi mle ndani. Yaani baridi ilikuwa kabla usingizi haujaja, ila ukisha kuja usingizi ni usingizi. Mchana usiku ni kulala. Zaidi sana watakuwa na ya kukuuliza mtumishi. Lakini unakuja unatoka unaona mbona ni mazingira yale yale ambayo ni kama ya kawaida. Ila ninachoamini ni kwamba kama utakuwa umeingia kwa jambo ambalo ni baya, lazima wewe unaumia. Lakini siku ile tuliingia kwa jambo ambalo lilikuwa hata unaona fahari kumwambia mtu mwingine kwamba tumekuja humu ni kwa sababu ya ibada. Tulikuwa tuna, yaani mtu anakuuliza mmefanya kosa gani, unasema wametukuta kanisani tulikuwa tunaabudu. Yaani ni jambo jema ambalo, lakini naamini kama ni jambo baya unakuwa unakunja kona sana mpaka uje upate maelezo ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani, tukubali kwamba kama tutataka tukukua na kuongezeka, kwa kadri tutakavyokuwa tunakuwa na kamzigo kakubeba katakuwa kanaongezeka, akatakuwa kale kale kadogo ambako tulikuwa tunakabeba. Na kama kamzigo katakuwa kanaongezeka, basi tujue kwamba kuna eneo ugumu tutakutana nao. Ila huo iwe ni leo mimi nimejua, wewe huo umejua kwamba kuna mahali utakutana nao. Ila kama tukiukimbia kwamba mimi nataka kuwa kama Mbarikiwa vile vile, ila vifungo vyake hapana, haiwezekani. Kwa sababu vifungo vimemkuta kwa sababu ya aliyokuwa anafanya ili awe hivyo alivyo. Kwa hiyo haitawezekana. Naomba nirudie kusoma kwenye, na sina maana kuomba visikukute ni jambo baya. Ni vizuri kuomba visikukute. Yaani kama kuna uwezekano, kuna njia ya kupita visitukute hivyo vifungo, basi ni vizuri tuombe visitukute. Lakini njia ndio hiyo. Yaani njia ni hiyo. Naomba nisomee hapo hapo mstari wa 24, ile tulisoma hiyo Mathayo 10. Mstari wa 24.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 24 anasema, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Anasemaje?
Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake?
Ndio.
Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mwenye nyumba umemuita Beelzebuli, yaani huyo naye aliyeko humo ndani ni Beelzebuli. Yaani kama, yaani vyovyote ambavyo itatafsiriwa kwamba watu, kwamba Mbarikiwa atatafsiriwa kwa namna yoyote atakayefuatana naye, basi ajijue atatafsiriwa kuwa na yeye anataka kuwa kama yeye, au yuko kama yeye, au anawaza kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo kubwa ambalo nirudie kusoma hapa katika ukurasa wa 11, kwamba jambo moja ambalo tunalihitaji sana sana ili kuendelea ni kujua tu nia yake ni nini katika yote ambayo amekuwa anayafanya. Ile injili ambayo alituhubiria tulimuelewa, tulichangamka, tulifurahi, lengo lake lilikuwa ni nini? Nia yake katika haya anayoendelea nayo, nia yake ni nini? Naamini tukijua nia haitatusumbua. Haitatusumbua, lakini tusipoijua sawa sawa, basi Unaweza ukajikuta kuna mahali unakuwa na maswali ambayo yalikuwa hayana ulazima. Ukurasa wa 11 hoja namba 9.
Mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili, ukurasa wa 11, kichwa kiko ukurasa wa 8, sura ya kwanza, kichwa kinasema mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue au awe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili.
Ndio. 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 Naam.
Ukurasa wa 11 hoja namba 9 anasema lazima aihakiki nia ya kiongozi wake kuwa ni njema kwa ajili ya maisha yake kabla hajatangaza kuwa sehemu ya kikosi kazi.
Ndio. Ndio.
Yaani ajue kuwa si kila neno au utaratibu utaendeshwa na kiongozi huyu atavipenda au kuelewa.
Ndio.
Tunaamini kuwa akielewa nia ya kiongozi huyo atajua kuwa hata kama hajaelewa baadhi ya mambo, lakini mwisho wa yote ni wa heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kwamba tumeiona nia yake ilivyo njema, hata kama yatakuwa yanaonekana ni magumu kiasi gani, ni kama yanaonekana hayawezekani, tujue yanawezekana. Yaani tujue tu yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni vizuri sana tukawa na ufahamu ambao utakuwa unajua kuna wakati tutaumia, kwa sababu maandiko yenyewe pia yameshasema tutaumia. Ila kama tukijiandaa kwamba hatutaumia, tutakimbia mahali ambapo wanaumia. Unaweza kukuta tu kabisa wanasema hapana, mimi huko mimi sitaki nifike. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kulingana na mengi ambayo alikuwa amekutana nayo, yeye kuna wakati alikuwa anajihoji kwamba katika mengi ambayo nimekutana nayo kuna mazingira gani ambayo mimi yanaweza kanifanya nishindwe kuendelea na Mungu. Na naamini kwamba alikuwa anajiuliza mazingira ya aina hiyo ili aweze kuyafix au aweze kuyaweka sawa, ili utakapotokea wakati wa aina hiyo au unaofanana na huo, awe anajua hata katika mazingira ya aina hii inahitaji kuendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anapoongelea dhiki kuu, naamini sijajua wengi wetu inaweza ikaingia kama msamiati tu fulani wa kawaida na nini, na kwamba labda ni kitu fulani ambacho kitawakuta wachache tu, sio wote kitawakuta. Hapana, kuna uwezekano kikatukuta wote isipokuwa tusife wote. Yaani hilo ndo tu tunalichukulia hivyo. Kuna uwezekano litatukuta wote ila tusife wote. Lakini sio kwamba kuna aina fulani ya watu litawakuta. Kama ukichagua aina ya watu, kwamba aina ya watu kama akina Albert ambao wanaongea ongea mtandaoni, hao ndio lazima yawakute, na wewe atakukuta. Yatakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri wakati fulani hata katika kuomba kwetu tunatafuta kwamba Mungu utupe pia nguvu ya kuvuka mahali ambapo sisi hatuwezi. Mimi mara kadhaa mzee ambapo amekuwa amefundisha, binafsi nimekuwa naomba kwamba Mungu naomba unisaidie lile eneo ambalo nitakuwa siwezi, naomba unipe nguvu ya kuvuka kwenye eneo hilo, au unipe neema ya kuvuka eneo hilo. Kwa sababu pia kukiri, yani kuwa na ule ukiri tu wa kwamba mimi nitapita tu maeneo ya aina yote, alafu huna maandalizi na nguvu ya kuvuka, utavuka. Lakini kuna umuhimu wa kuandaa ufahamu, kuwa na akili ambayo inakwambia saa yoyote linaweza kutokea lingine lolote, ila pamoja na hilo litakalotokea naomba niwe na utayari. Kuna wakati mzee akiongelea mazingira yalivyo gerezani, ni lugha fulani ambayo ni kama inaweza ikawa inakwambia wewe usijaribu kufanya kitakachokufanya uende kule. Lakini upande wa pili, mimi swali langu ambalo huwa najiuliza mwenyewe, huwa najiuliza akili yangu mwenyewe, najiuliza kwenye ufahamu wangu kwamba hao watu 900 anao wasema wamekaa mle ndani wanaishije? Si kuna watu wako mle ndani na kuna watu hawana tumaini kabisa la kuja kutoka nje. Hawa watu wanaishije? Wasema Mungu, hii isiwe sababu ya kunifanya mimi nisifanye nilichotakiwa kufanya. Natakiwa nifanye kile nilichotakiwa kufanya. Lakini wakati mwingine wasema okay, mateso yapo, wanapiga kweli, maumivu naogopa, Naogopa maumivu. Yaani mpendwa, nishawahi kusema hapa kwamba adui mkubwa sana wa ndoto za mtu ni maumivu. Yaani ndio adui mkubwa sana wa ndoto za mtu. Na hata waovu wameshajua kwamba mtu anachoogopa ni maumivu. Kwa atakachokifanya ni kukufanyia kitu ambacho kitakufanya uumie ili uache. Yaani atakuwa anatafuta kukuumiza ili uache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati unasema Mungu, pamoja na hayo na kuomba tu nisaidie. Kwa sababu yako aina fulani ya maumivu tumewahi kuyavumilia. Kama aina zile za maumivu tuliwahi kuzivumilia nje yako wewe, naamini hata hayo pia tutaweza kuyavumilia. Wachache ambao wamewahi kupita jeshini au katika mafunzo yoyote ya kijeshi, sio kwamba mafunzo yale ya kijeshi yanayomfanya mwanajeshi aitwe mwanajeshi, kwamba ni starehe fulani wanakuwa wamekaa, hamna. Ni vurugu tu fulani hivi zinakuwa zinaendelea ambazo huoni kama wanakuona we ni mwanadamu. Kuna lugha moja hivi, kwa mfano kuruta wanamuita kuruta mdudu mharibifu. Yaani ni mdudu ambaye popote atakapoonekana, kwanza hata ukionekana kuna mahali unaenda huko peke yako, lazima uitwe uhojiwe, kwa sababu wewe wanakuona ni mharibifu. Yaani kuna uwezekano kuanzia pale pale ulipo utaambiwa anza kuruka kichula pale pale ulipo. Kuna wakati mwingine hujakosa lolote, unaambiwa ingia kwenye matope, umeanza kugaragara. Tuligaragara. Wasema Mungu, kama hayo tulifanya kwa mambo ambayo hayana faida. Hayana, kwa sababu tulifanya, utaniambia leo mimi faida yake ni nini? Haipo. Ni cheti tu. Haipo. Na zaidi sana ukiangalia, mimi cheti changu hata ukiangalia siku tuliokuwa tunapigwa picha za kwenda kubandika kwenye vyeti, ni siku ambayo nilikuwa nimechezea kipigo fulani usiku, ili jicho limevimba hivi jekundu. So nasema Mungu, kama haya yalitukuta kule, huku kwa Mungu tuyakimbie, twende wapi? Yaani kama tuyakimbie huku kwa twende wapi? Kwa kwenda kufanya kipi cha faida gani iliyopita faida ya kuwepo kwa Mungu? Ikiwa tuliyafanya hayo ambayo hayana faida, na tuliyafanya kwa furaha, yaani kwa furaha kubwa kabisa. Ikija mtu anakuambia anza kuruka kichwa, unaruka, na sio unaruka una matusi ya kumtukana huyo mtu, unaruka kwa furaha. Kuna wakati ilikuwa unafika kama siku mbili wamekuacha. Nafikiri wanaofanya mazoezi wanajua, ukiwa unafanya sana mazoezi, ukipumzika siku moja au mbili hujafanya, mwili unaanza kuuma. Kwa kuwa mwili unaanza kuuma, ilikuwa nyewe wenyewe mnaanza kuita, afande, tunaomba doso. Yaani unamuita aje akutese kidogo kwa sababu mwili unauma. Kama tuliyafanya hayo kwa furaha kwa mambo yasiyo na faida, wasema Mungu, sasa nikimbie huku kwenye wokovu, niende wapi, kwa faida gani? Hata kama nitakuwa wa mwisho mwisho, ila nibaki humu humu. Na hata kama nitakuwa wa mwisho, nisiende kwingine kokote, nibaki humu. Mpendwa, wapi ambako wanafanya ibada ambazo zinaweza zikawa zina jambo kubwa sana kuliko tunaloendelea nalo? Mimi nimesema sijui mhubiri yoyote hapa nilipo, sijui mhubiri yoyote anachohubiri huko nje, sijui wanaoimba huko nje, lakini nilishawahi kuwaona. Na ninachofahamu ni kwamba uharibifu huwa unaongezeka kutoka uharibifu uliokuwepo unakuwa kuendelea juu kwa uharibifu mbaya zaidi. Kwa ninachojua, hata kama siwasikilizi, ninachojua sasa wameharibika zaidi ya nilivyokuwa najua, niende wapi? Yaani ni bora ukawa wa mwisho humu kuliko kwenda mahali ambako utapotea kabisa. Ni bora. Yesu alikuwa na mitume 12. Mmoja alikufa, alijiua. Katika hao 12 wako wengine hata nyaraka zao hazimo, lakini ni mitume waliendelea na Yesu mpaka mwisho. Na ukisoma historia zao, na wenyewe waliuawa. Yaani pamoja na kuwa wanaonekana hawakusema sema, lakini nao waliuawa. Lakini kikubwa ni kwamba walichokuwa wamekipokea walisema hatutaachia hata kama hatujawa na kimbelembele kama Paulo, kama Petro, ila hatutakiachia. Mpendwa, imani yenyewe ibaki kuwa ni imani tutakayoishika Na yako mazingira mengi ambayo mzee anapofundisha unasema anatupa ni points za kusimama nazo katika mazingira ambayo yanaweza kuja kuonekana ni magumu. Katika moja ya eneo ambalo pia nimemuelewa ni lile eneo la kujibu ulichotakiwa kujibu, kufanya ulichotakiwa kufanya. Ni kweli wanakuja kukutisha au kukuumiza ili ufanye kinyume na ulichotakiwa kufanya. Lakini moja ya eneo ambalo nimemuelewa mzee ni kuendelea kufanya ulichotakiwa kufanya. Lakini ni vizuri kuwa na maswali wakati fulani binafsi ya kujua kwamba kwenye mazingira ya aina gani ya ugumu kiasi gani mimi ni mchache wa nguvu, ili niendelee kumuomba Mungu kwamba hata katika eneo kama lile, Mungu na lenyewe naomba unitie nguvu niwe na uwezo wa kulivuka. Sio kwamba eneo lenye udhaifu wewe hujui, unajua, lakini kuomba Mungu kwamba hata eneo hilo Mungu naomba na lenyewe unisaidie. Ni kama ambavyo nimesema, maumivu ni adui mkubwa sana wa mwanadamu, ni adui mkubwa sana wa ndoto za mwanadamu, na watu wanajua watayatumia maumivu, ila maumivu ya aina gani? Kuna watu ukimzaba kofi anaweza akakuchukulia ni umemdharau sana kuliko ukimpiga ngumi. Yaani ukimpiga ngumi anaweza akakuchukulia kawaida, ila ukimzaba kofi anakuambia amenipiga kama mwanamke. Yaani alinichukulia mtu dhaifu sana, bora angenipiga ngumi. Unaweza kukuta ugomvi unakuwa mkubwa kuanzia kwenye eneo kama hilo. Lakini kuna mwingine akipigwa kofi anaona ni kawaida. Sasa hao watu wametofautiana maeneo yenye udhaifu. Maanake kila mmoja hapa kuna mwingine ni udhaifu wake uko pale, mwingine uko pale. Wewe kujua mimi ni eneo gani ambalo lenyewe nikiguswa mimi ni tatizo kubwa sana kwangu. Sasa naomba nisome, nimalizie hapa kwenye maandiko ya Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi 8 mstari wa 35.
Warumi sura ya 8 mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Ni adha? Ni upanga? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali anayojiuliza yeye kwa habari ya upendo wake kwa Mungu. Sasa kuna wakati ni vizuri kutafuta nguvu, kwa sababu mimi ninachoamini Paulo alikuwa anajiuliza maswali haya, alikuwa anajaribu kupima nguvu yake alionayo, kwamba hii nguvu nilionayo ni wapi haiwezi kuvuka. Anavitaja hivi vitu akiviangalia kwamba katika hivi ni kipi ambacho kinaweza kuwa kikwazo kwangu. Lakini baadaye anasema kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Yaani ni kama hivi tulivyo. Yaani kuna wakati kila siku ile hofu inayokuwemo ndani ni kama kila siku unakuwa umekufa. Yaani kunapokucha siku nyingine unaona ya jana iliisha, unaona leo nimefufuka ni siku nyingine. Ila yanapoanza mengine unaona ni kama tena mimi na uhakika. Kwa mfano hapa mzee toka ametoka gerezani, kulikuwa kuna kipande fulani cha furaha kubwa sana ambayo iliendelea. Ilipofika ile tarehe ya kwenda mahakamani, kufa kulikuja tena. Kulikuja kufa tena. Unajiona tu kabisa ni kama hapa hatuna maisha tena. Alafu unapotoka mahakamani kesi imeahirishwa, umefufuka tena, unarudi una nguvu. Bwana Bwana, Jehova Jehova. Ni kama kila siku unakuwa unakufa. Lakini pamoja na kufa huko ni kwamba yeye Mungu anabaki kuwa sehemu ya kitu, ya ulinzi wako na maisha utakayoendelea nayo. Kikubwa tu utakuwa umebaki kusimama kwake. Lakini pia sio tafsiri ya kwamba hata kuja kuruhusu moja kwa moja uondoke. Kuna wakati ataruhusu unaondoka moja kwa moja. Lakini hata ukiondoka moja kwa moja bado unakuwa hujapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yeye Hapa alikuwa anajipima nguvu. Anapouliza kwamba ni nini kitatutenga, maana yake ameshaliona gereza, ameshaviona sijui kupigwa, ameshakuona. Kwa anaposema kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, ameshaona walivyomsukuma sukuma huku na kule, lakini bado aliendelea kusimama naye. Sasa akawa amejipima nguvu yake alionayo, kuna jibu analo. Naomba nisome mstari unaofuata.
Mstari wa 37 Warumi sura ya 8. Anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na sio tu tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Yaani kushinda kwenyewe hakuji kwa sababu tutakuwa tumetaka kushinda. Kushinda hakuji kwa sababu tutakuwa tumejiamini tunaweza kushinda. Kushinda kunakuja kwa sababu yeye ana uwezo wa kukuwezesha kushinda. Ndio anasema tunashinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe mazingira mengi ambayo tunaweza kudhani kwamba tunaweza kuvuka hatuwezi. Yaani yoyote, ugumu wa aina yote uliowahi kumuona mtu yeyote alivuka, wewe unaweza ukashindwa kama ukienda mwenyewe. Lakini tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji tu kuwa na ufahamu fulani na maandalizi ya kwamba ikiwa mzee tu leo kuna elimu anafundisha ambayo inaonyesha kwamba kuna dhiki iko mbele, basi niwe natafuta kwamba Mungu, naomba uwe sababu ya kunishindia mahali ambapo mimi siwezi kwa nguvu zangu, kwa akili yangu, kwa uwezo wangu. Kwa sababu yenyewe yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutafute kufanya ibada, kuomba, kutafuta yeye ambaye anaweza kutushindia awe sababu ya kutushindia. Na kutushindia zaidi ya kushinda sio kuzuia usiingie gerezani. Waraka huu Paulo anaandika ni mfungwa, ila ameshinda zaidi ya kushinda, ila ni mfungwa. Paulo ameandika waraka huu ambaye anashinda zaidi ya kushinda, lakini aliuawa. Kushinda sio tu kuondoka kwenye tatizo ambalo lilikuwa litokea, ila nilichokuja kujifunza pia, mzee amefundisha hapa alipotoka, akazungumzia kwa habari ya mwisho kwamba katika kila tendo unalolifanya kuna mwisho wako huko mle. Katika kila jambo utakalokuwa unafanya mwisho wako huko mle. Kuna uwezekano ni jambo fulani dogo tu ambalo ndio siku ya leo ni kwa sababu ya maumivu anakuambia achana na Mungu wako. Utakaposema kwamba acha nizunguke kwa sababu ya hizi vurugu ambazo zinaendelea sasa na hao watu, acha nitoke mimi nipite hapa, wakiondoka tu nitarudi. Ila kumbe yawezekana pale ndio ulikuwa mwisho, na unakuta umeishia hapo, hujaweza kurudi tena. Wako watu waliondoka hapa wakati wa Kalandinga hawajaweza kurudi tena. Sio watamani kurudi, ila ndio hivyo, huenda neema ilikuwa ndogo, hawajaweza kurudi. Lakini ninachojifunza ni kwamba katika kila eneo, kila pointi nijue imebeba mwisho wangu, na nitafute huo mwisho uwe mzuri. Lakini pia kwamba kama elimu ambazo tulifundishwa tukaziamini na yale yakawa kwenye maisha yetu, tukubali na tuamini kwamba haya pia yanayofundishwa sasa yatakuwa, ila yatanikuta nikiwa kwenye hali gani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi binafsi namuomba tu Mungu anisaidie sana katika udhaifu wowote nitakao kuwa nao, lakini nitafute kuyafanya yale ambayo yanafundishwa na kuendelea nayo. Ila ile injili ambayo tulikuwa tumeingia kwamba ndio injili yenye utakatifu, kwamba natafuta tu mimi nisitende dhambi, yani nisizini, nisiibe, amna, yani ile ni ya utoto. Lakini kama tutakuwa katika imani, basi tutafika mahali ambapo tutajua tunao wajibu zaidi ya kushinda dhambi ambayo inanihusu mimi mwenyewe. Ambapo kama Yesu mwenyewe mwana mpendwa wa Mungu alitolewa kwa ajili yetu sisi, basi huyo Mungu haoni jambo gumu sana kunitoa mimi kwa ajili ya watu wengine. Isipokuwa hata nitoa tu kama mimi nitakuwa nimekataa. Ila kama nitakuwa nimekataa, na shetani naye huwatoa watu kwa ajili ya uovu huko pia. Yaani kwamba kwa ajili ya Mungu huku Mungu hutoa watu kwa ajili ya kuokoa watu, na shetani naye anawatoa watu kwa ajili ya kuendelea kuutukuza uovu huko. Kokote hakuna ambako nitapona. Ameongea mzee hapa jana, amesema gerezani katika watu 900 na mfungwa aliyefungwa kwa ajili ya injili alikuwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo hao wote ambao wako mle ni watu ambao pia nao huenda walikuwa wakisikia injili, walikuwa wakisikia mahubiri na wahubiri mbalimbali, ila waliona kwamba wewe hamna sababu ya kuendelea na maisha aina hiyo. Sisi maisha haya ndio maisha yenye ujanja, lakini wako mle ni wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi namuomba Mungu sana anisaidie. Na hata ninapofanya ibada sifanyi kwa sababu tutakuwa tuko wangapi. Yaani ile ya kuangalia idadi ya watu mimi sio moja ya kitu ambacho huwa kinanipa hamasa ya kufanya ibada. Ni kweli tukiwa wengi kuna hamasa kubwa sana inakuwepo. Yaani kuna hamasa kubwa sana ya wazi ambayo hatuwezi kuikataa kwamba tuko wengi na ibada ni kama kuna changamko fulani. Ila mimi ibada haipungui thamani kwa sababu tutakuwa tuko wachache. Hicho ndio namuomba Mungu aendelee kunisaidia sana sana, kwamba nifanye ibada kwa sababu ni uhitaji wangu mimi. Kwa sababu hapa tumekutana, yani hakuna ambaye tuliwahi kufahamiana kabla. Yaani hata ambaye alikuwa rafiki yangu labda Facebook hamna. Yaani hata ambaye alikuwa rafiki wa rafiki yangu hamna. Wote tumekutana hapa na kilichotuleta ni Mungu. Na kama kilichotuleta ni Mungu, mimi namuomba tu Mungu anisaidie kuendelea na huyo Mungu niliyemfuata. Hata kama kutakuwa na mazingira ya aina yoyote ambayo yatakuwa yanaonyesha kwamba ni kama huyo Mungu alishaondoka. Mimi nimesema Mungu alichonisaidia ni kwamba sasa hivi nikisoma maandiko ni kama naangukiaga maeneo ambayo yanaonekana Mungu alikuwa anatelekeza watu. Kwa hiyo hata ule uhakika wa kwamba ni kweli Mungu ataokoa, yenyewe unasema Mungu kama ataokoa sawa, kama hataokoa sawa. Lakini hata kama mzee ambavyo ameendelea kufundisha kwamba Mungu ni watu wachache ambao walikuwa wamemwamini na kumshika kwa uzito, hao wachache Mungu alijifunua kwao, na wengi walimuona Mungu kwa hao wachache. Na ametusomea maandiko ya kina Shadrach, Meshach na kina Abednego, kina Danieli. Mimi binafsi pia huwa najiuliza swali moja kwamba wakati ule walipokuwa wanatumbukizwa kwenye lile tanuru la moto, hivi Wayahudi walikuwa ni wao peke yao watatu? Wengine walikuwa wapi? Danieli anapotumbukizwa mle kwenye tanuru la simba, Wayahudi wengine hawakuwepo? Utakuta walikuwepo, lakini Mungu alionekana kwa hao wachache. Kimsingi sio jambo rahisi, lakini namuomba Mungu mimi anisaidie. Namuomba tu anisaidie. Na kwa sababu ninaamini itakuwa ni hasara kubwa sana kwangu mimi kuacha Mungu kwa siku ambazo nimekuweko kwake, hata kama sio nyingi, ila kwa siku tu ambazo nimekuweko kwake, naona itakuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu yako mambo mengi sana huko duniani yameendelea na watu wameendelea kuyafanya, ambayo mimi ambapo sikuyafanya. Nilipowaambia kuna shughuli za ibada nashughulikia, kuna wenzangu walinipongeza wakaniambia hongera sana, umechagua fungu jema. Wao wakayafanya yale. Sasa walipoyafanya yale, mimi sikufanya, nikaendelea na ibada. Itakapokuja kuonekana nimerudi nyuma, naamini watanicheka sana sana. Yaani naamini nakuwa ni moja ya mtu ambaye hata shetani hawezi kuwa na imani na mimi. Yaani mtu yeyote ambaye huwa anasaliti, hakuna mahali ambapo anaweza kuaminiwa. Ya hata shetani hawezi kuwa na kuamini kukupa kitengo tu fulani cha maana. Hapo ndo nasema Mungu, bora nife nikiwa dhaifu kwako, lakini sio kurudi nyuma.
Kurudi nyuma hapana. Hapana. Yaani ni bora kabisa, yaani naona ni bora kabisa kumaliza ukiwa dhaifu tu kabisa kwa Mungu, yaani ambao unaonekana huna hela, huna labda sauti kubwa, lakini kumalizia kwa Mungu naona ni jambo jema sana kuliko kwenda huko. Mimi hakuna rafiki yangu ninayemtamani hata mmoja. Hakuna ndugu yangu ninayemtamani. Ila sio kwamba hatua zile zinazoitwa hatua za maendeleo hawajapiga, wamepiga sana. Yaani wamefanya sana. Na bahati mbaya wakati mwingine wanapokuwa wanaona kama walikuwa wanasema una akili sana wewe, labda kuna hatua fulani utafika, wewe umerudi nyuma, wao wamefanya, wanakuwa wanaamini ungefanya zaidi ya wao walivyofanya. Sasa ukija kuacha na Mungu, hapana. Mimi naomba Mungu tu anisaidie sana. Natoa ushuhuda mdogo ambao sijawahi kusema hapa karibuni. Ndugu zetu wao pia wanakuwa na namna ambazo wanakuwa wanaendelea nazo. Yaani wao sisi hivi tulivyo, huwa wanatuona ni mali yao. Na hata anavyokutetea yeye anakuwa anakuona wewe ni mali yake. Lakini kumbe kuna mawazo unakuwa nayo wewe ya kwako mwenyewe. Mimi mpaka hapa sijaoa, sio kwa sababu imani imenifanya niwe sijafanya maamuzi ya kuoa mpaka sasa hivi. Sio imani. Mtumishi Yakobo amefika nyumbani, kuna vitu nilimuonyesha ambavyo atakuwa anajua. Ni maamuzi yangu ya siku nyingi kwamba kuna baadhi ya vitu nitatakiwa niwe nimefanya ndipo nioe. Ila sio kwa sababu tu nitakuwa nimetaka kuoa. Ni maamuzi, sio kwa sababu imani iliniambia hivyo, hapana. Mimi nilikuwa nimeamua kabla sijaokoka hivi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nikisha kuwa nimefanya hiki na hiki na hiki, hapo naweza kuoa. Sasa kuna siku moja nilienda kumsalimia mamangu. Mimi mamangu huwa hatuna muda mrefu sana wa kukaa kuongea. Ni mara chache sana huwa tunaweza kukaa 20, 30 nyingi sana. Naweza nikaa natoka. Sio nimeanza nikiwa hapa, hapana, ni maisha yangu yote yalikuwa yako hivyo siku zote. Sasa kumbe alikuwa anajikanyaga, anashindwa kuniuliza kuoa unaoa lini. Tulikaa tumeongea mle ndani, nikafanya nilichokuwa nimeenda kufanya pale. Ninapotoka nimemwaga kabisa, naondoka. Akajikuta anajivuta, anataka kuongea anashindwa. Baadaye ikabidi aniulize. Na kwa sababu lilikuwa ni swali gumu, ilibidi aswitch lugha kutoka lugha ya Kiswahili aende lugha ya Kinyakyusa ambayo inaonyesha kutakuwa na unyenyekevu ndani. Ila kuuliza kwa Kiswahili ilikuwa inaonekana litakuwa zito kidogo. Akasema gwe Mwangosi po unkikulu bule bule. Nikageuka nikamwangalia nikamwambia, ukitaka niwe nakuja nyumbani kwako, haya mengine achana nayo. Akaishi hapo hapo, akaendelea kuniuliza. Nikamwambia haya mengine achana nayo. Nikawa nimeondoka. Sasa baada ya kuondoka, inaonekana kikawa sasa ni kaka zangu sasa na wenyewe wakawa wanaulizana kwamba mdogo wetu inakuaje? Na kwa sababu mimi ni kama ni mtu ambaye nilishawafaa sana kwenye maeneo mengi sana, kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanaahidi watakuja kufanya kwa ajili yangu. Na wakati mimi kwa mfano elimu za mzee hizi akizungumzia sijui harusi sijui nini kwamba ni vitu sio vya muhimu, mimi huwa naunga mkono 100% kwa sababu sijawahi kuvielewa. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanasema tutakuja kukufanyia harusi moja kubwa sana, nilikuwa nawaambia achana navyo, na kuna uwezekano hakitakuja kutokea hicho kitu. Mimi nilikuwa naamini siku ya kuoa, kwa sababu wachungaji nilikuwa siwaelewi, nilikuwa nasema labda zaidi sana nitachukua mwanamke naenda naye kwa mkuu wa wilaya, tunamaliza kule, tukija kwa mchungaji namwambia weka mkono, tumemaliza. Kwa hiyo mawazo yangu yalikuwa ni hayo na nilikuwa nawaambia. Sasa hapa katikati Inaonekana wakawa na namna ya kujadili kwamba mdogo wetu inakuaje. Ikabidi watafute mtu ambaye anaweza kuniuliza. Hapo kakaangu mkubwa aliyenilea wakaona ndiye anayeweza kuniuliza. Aliponiita akaniambia, naomba uje nyumbani, kuna jambo nataka tuongee. Nikamwambia hamna shida, nitakuja. Siku nilipoenda nikakuta kuna shughuli anazifanya pale. Akasema, samahani mdogo wangu, nakuuliza jambo ambalo kimsingi haikutakiwa nikuulize. Yaani kuna mambo sitakiwi kabisa kukuuliza kwa sababu ni maisha yako, lakini kuna maswali ambayo yamekuwa yanaendelea, tulikuwa tunaomba tu majibu tusaidie, kwamba labda una wazo gani kuhusu kuoa. Kwanza kabla hajaongea, wakati anajikanyaga sana, nikawa nacheka mwenyewe. Nikamwambia, blaza, najua unataka uniulize swala la kuoa. Akasema ndio. Nikamuelewesha. Nikamwambia mimi nafikiri mara kadhaa nilishawahi kuwa naongea, sio kwa sababu nimeokoka. Kuna lugha zangu nitakukumbusha nilizokuwa naongea huko nyuma. Lugha ya kwanza, hata tukiwa kwenye shughuli zetu nilikuwa nawaambia, nilikuwa nasema tumia vizuri nafasi ambayo uko na mimi leo, kwa sababu kuna siku utatamani kuwa karibu na mimi, hutaweza kunipata. Hiyo unakumbuka? Sema ndio. La pili nikamwambia, utakumbuka pia mara kadhaa nilikuwa nasema, na hata kabla ya kwenda Singida tulikuwa hapa, tulikuwa tunaongea, nilikwambia mimi kwenye maisha ambayo nataka kuishi, kufa kama mbwa tu kawaida haitakuwa na maana. Hata kuwa na watoto au kuoa, nikiwa nimekufa tu wa kawaida haitakuwa na maana sana. Nikamwambia hivi sasa hivi unanionaje? Si wa kawaida tu bado? Nikamwambia ndio. Nikasema basi hicho ndicho ambacho kitakuwa kimenichelewesha. Kwa hiyo wazo la kuoa lenyewe litakuja tu na wakati wowote, sio jambo ambalo ni gumu sana kufikiri, ni jambo la kuamua. Akasema basi tunashukuru, yalikuwa ni hayo tu, ili tuwe na jibu ya kuambia na wengine wanaouliza. Sasa maisha kama haya, wakati fulani kama tutakuwa na lugha za aina hiyo, afu tukaja kuacha tu imani, umeacha, zitakuwa na gharama kubwa sana. Zitakuwa na gharama kubwa sana. Ndio kitu ambacho mimi nakuwa naomba Mungu, nasema Mungu naomba unisaidie. Kweli kweli huenda kuna mengi ni kama ni dhaifu kufanya, lakini basi ikiwezekana basi katika hali ya udhaifu wa mwisho nije nimalizie kwako, kama nitakuwa nimeshindwa ambacho nilitakiwa kufanya, kama nitakuwa nimeshindwa. Ila sio kusudi langu mimi kushindwa, na sio kusudi langu mimi nisiwe sehemu ya yale ambayo yanafundishwa. Ni shauku yangu kwamba maneno haya yanayofundishwa mimi niwe wa kwanza. Yaani mimi niwe wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mimi namuomba Mungu sana nisaidie, pamoja na ugumu wowote ambao tutakutana nao, imani kisiwe kitu ambacho nitakiacha kirahisi. Na hata wewe mwenyewe nikushauri tu mpendwa, wote walioacha wanachekesha. Yaani wote walioacha wanachekesha, hata wewe umewaona. Yaani usiweko ugumu ambao utatufanya turudi. Nani ambaye tunaweza kumzungumzia kwamba sasa ana jambo kubwa sana? Nimchukulie mfano mdogo. Edwini huyu hapa aliletwa na kaka yake hapa. Hivi Edwini na kaka yake Kazabau yule, nani ana heshima? Mimi namuona kabisa Edwini hapa ana heshima kubwa sana kuliko kaka. Kaka yake unamuona ni msela tu fulani hivi. Alikuja hapa amenyoa na denge hivi, unamuona yani staili yake tu anaonekana ni muuni tu fulani hivi, hata kama atajiita ni mtumishi. Ila kubaki hapa kwa hali yoyote, mimi naamini imo heshima. Yani hata mimi kweli mzee hata akiongea kwamba wanasema hili ni kanisa la Matendo ya Mitume, mimi waga nasema labda kwa mzee, sio kwangu mimi. Mimi nimefanya nini? Ila kuna kipande kikubwa sana ambacho kuna heshima tumeheshimiwa nazo, zilikuwa sio zetu, zilikuwa ni za mzee, tumeheshimiwa nazo, na zenyewe tuzikimbie. Basi bora nibaki kwenye heshima ya mzee hiyo hiyo, kwamba kweli mimi nimeshindwa kufanya, lakini kuna watu wanakuheshimu ni mtumishi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye uko chini yake. Heshima ambayo nina uhakika kuondoka hapa kwenda kokote hatuwezi kukutana nayo.
Haiwezekani. Mimi na uhakika kuna watu wanaokuheshimu leo, utakapoondoka kwa sababu yoyote wanaweza kuchukulia wa kawaida. Wa kawaida. Yaani naamini hata mambo poa nazo zitakuwepo. Yaani zitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, tubaki tu kwa Mungu. Tubaki tu kwa Mungu katika mazingira yoyote. Hata kama tutakuwa tunaonekana ni nguvu zimeisha, wazazi wetu wawe ni mfano kwa namna ambavyo wameendelea. Kwa kipande fulani ambacho mama nimemuona ameendelea, mimi namshukuru Mungu sana sana. Na hata kwa namna ambavyo hapana, mimi binafsi nimesikia kubarikiwa sana, kufarijiwa sana anavyoendelea. Mimi nimejisikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Sana sana. Lakini katika hali ya udhaifu ambao alikuwa nao, alituonyesha njia kwamba ni nini kitamtenga na upendo wa Mungu. Kwa yeye pale wao wanaweza akasema hapa hamna. Sisi bado tuna vingi. Na cha kwanza ni malengo tulionayo. Malengo tulionayo ndio cha kwanza kututenga na upendo wa Mungu. Tutafute tu kama malengo tuyapangie huko kwa Mungu. Tupangie tu malengo kwa Mungu ambayo kimsingi naamini mwisho wa yote utakuwa ni mwisho wa heshima, kama ambavyo mzee ameandika hiyo kwenye hoja namba 9, kwamba hata kama hatutaelewa elewa, ila mwisho ni wa heshima. Mimi yuko bibi yangu ananiheshimu sana sana. Nikisema bibi sio bibi mzee kazee fulani, ni bibi fulani, bibi mwenye ukijana kijana kidogo. Ni msomi na ni mtu ambaye amezunguka zunguka huko nje na nini. Ni mtu ambaye kuna shida alikutana nayo ambayo ilimtoa ujanja wote. Alikuwaga ni bibi ambaye alikuwa kreti la bia lazima liwe chini ya kitanda kile anapolala. Yaani kreti linakuwa liko pale chini. Ni bibi ambaye ilikuwa yeye ndo alikuwa anatafuta wanaume. Yeye ndo alikuwa anatafuta wanaume. Lakini kuna mahali alifika alipigwa, akaamua kuokoka. Baada ya kuokoka, katika wengi aliowahi kuwafuatilia, mchungaji anayemheshimu ni Mbarikiwa. Yaani ndiye mchungaji ambaye anasema huyo ndiye mchungaji wa kweli kabisa. Na akiona kuna jambo lolote limetokea huwa anapiga simu kuniuliza kwamba bibi, nini huko kimetokea? Lakini mimi tu kuwepo hapa ni jambo ambalo huwa yeye anamshukuru Mungu sana, na huwa anasema usiache, endelea. Yaani katika ndugu ambao wamewahi kunitia moyo ni yeye. Lakini sio hajawaona wengine, wengine ameshaenda wamempiga hela. Kwa sababu ana kesi ya mahakamani ya madai ambayo wamekuwa wanachukua hela wanamwambia tunaomba. Sijui mawakili wamechukua hela wakijua watamsaidia, lakini kwa pasta katika vitu ambavyo amevipenda ni ule pamoja na moyo wa kutetea watu, kwa sababu yeye yuko kwenye shida. Kwa ile shida, kwa kuwa hajapata mtu wa kumtetea moja kwa moja, ndio imempa kujua kwamba katika watumishi wa Mungu mtumishi wa kweli ni Mbarikiwa. Mimi namuomba Mungu anisaidie katika hali yoyote kuendelea na huyu Mungu katika hali yoyote yoyote. Yani hiyo ndio namuomba Mungu. Hata kama nitakuwa naonekana ni wa mwisho mwisho, ila nisiache. Yani nisiache. Yani hilo ndo ninalomuomba Mungu katika hali yoyote. Kuacha hapana. Hapa. Yani hata kama, yani katika pia ambacho namshukuru Mungu ni kwamba hela ya lazima yenyewe niwe nayo, hiyo sina. Sina. Yani hiyo sina. Yenyewe lazima niwe nayo. Sina kabisa. Kabisa. Na mimi huwa hata kidogo moyo wangu huwa haupati shida hata mwezi mzima nisipokuwa hata na 100. Na hutakuja kujua hata kama sina hata 100. Niko kwa sababu nimeshajua tu jambo moja kwamba hiki nilichokipata hapa ni cha muhimu. Hela kweli hata kama hatujawahi kushika nyingi, tuliwahi kushika. Mimi hata nilipokuwa mwanafunzi chuoni, hizi hela wanazotoa sijui laki tatu tatu tano tano hizi, nilikuwa naziona wanatoa hela ndogo sana. Mimi zilikuwa ni hela ambazo sioni naweza kufanyia chochote, kwa sababu nilienda shule nikiwa nimeshazoea kushika hela.
Mwishoni ndo nikaanza kuziona kwamba kumbe na zenyewe ni hela. Lakini kwa sababu ya mazoea yale nilikuwa naziona sio hela, kwa sababu ya mazoea ya kuvishikashika vihela vya hapa na pale. Lakini hapana, kwenye wokovu naona inatosha. Yaani hata kama kuna ndugu zangu anaweza kukupigia simu anakwambia Mwangosi, na shida na 30,000, unamwambia sina. Kwa hiyo anakuwa anaona kwamba basi na kwenye huko anapoteza muda. Mimi nasema basi bora anione napoteza muda, lakini sirudi kule kwa sababu nitapata 30,000 ya kumwazima. Hapana. Hapana. Yaani ni bora niendelee hivi hivi. Kwa sababu ninachojua mwisho wa yote, hapana, heshima iko. Heshima iko huko mbele. Kwa mimi namshukuru Mungu sana, na niseme Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Naomba tuabudu alafu tuombe.
Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana
kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Baba kama si kwako? Sisi twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende